Kwanza niwapongeze sana na nimpongeze mwalimu wa Under 17, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, mzee wangu Karia, umefanya kazi kubwa sana. Sisi kama wadau wa mpira tunasema alama yako ipo. Lakini Wallace Karia, pongezi ninazompa si tu kwa sababu yeye ni rais wa Shirikisho la Soka Tanzania, bali namwambia sisi Wanatanga tumefurahi mno kuona mwakilishi wetu kutoka Tanga amekwenda kuliwakilisha vema taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu zangu za dhati zimfikie, lakini naendelee kusema kwa kutoa pongezi kwa vijana, mashabiki na wadau wote wa mpira ambao waliguswa kwa kuona Under 17 wamekwenda kutengeneza historia ambayo wakubwa wao wameshindwa kwenda kuitengeneza. Ni dhahiri Watanzania tumekuwa kwenye nyanja za kimpira. Ni dhahiri kuna namna serikali kupitia wizara wanapaswa kufanya maboresho makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Leo Afrika nzima inaizungumzia Tanzania kwa kwenda kumtoa Misri. Ukizungumzia Misri hususan katika sekta ya kimichezo, unakwenda kuzungumzia taifa namba moja kwenye ubora kwenye mpira wa miguu. Lakini vile vile jana pia tumekwenda kushuhudia maajabu mengine. Timu kubwa, timu yenye historia, taifa lenye ushawishi mkubwa Afrika kwenye mpira wa miguu, Morocco, nao pia wakitolewa kwenye hatua ya nusu fainali na Senegal. Niwapongeze sana vijana. Swala la kuambia mzee wangu Karia pamoja na wizara, tunataka kuhakikishiwa wa vijana hatima yao ni nini?
Nataka
Kuhakikishiwa hawa vijana hatima yao ni nini? Hatima yao ni ipi? Huko nyuma tushai kuona timu ilishai kufanya vizuri, lakini hatimaye tulipata wachezaji watano ambao leo tunanufaika nao kama taifa.
Ndio hapo mtaani.
Mungu ajalie wasiwe panyarodi. Lakini maisha mtaani, waziri, ni magumu mno. Sekta ya michezo kupitia wizara, kupitia TFF, hawa watoto wawaangalie, hawa watoto wawahifadhi. Mataifa yaliyoendelea makubwa Afrika na duniani kwa ujumla, watoto kama washaandaliwa maisha kucheza kesho. Lakini kwa sababu ya nchi yetu ina kijikasumba fulani cha kutafuta kila mtu aike mchezaji wake, tutakwenda kushuhudia wachezaji hao wakipotea kama walivyopotea ile Ngorongoro Heroes. Kila mtu kafurahi lililotokea jana.
Au umefurahi?
Kila mtu kafurahi. Yaani wewe kama hujafurahi kwa namna Under 17 walichokifanya jana, basi wewe kuna uwalakini, wewe sio Mtanzania.
Mwalimu anatosha kwenda hatua finali.
Under 17 si washaingia finali? Mwalimu wao ndio yule.
Sije kwa mazonge mazonge.
Hakupatakiwi mazonge mazonge. Yule bwana kaitoa timu raundi ya kwanza mpaka kaipeleka finali, mwache amalize. Kama tunahitaji kufanya maboresho tukafanye kwenye vijana kuhakikisha usalama wao baada ya pale yale mashindano. Lakini kama tukitembea kwenye tamaduni zetu, bosi apeleke mtu wake akubaliwe, waziri naye apeleke mtu wake akubaliwe, wale vijana tunaenda kuwakuta misimu ijao, misimu minne wanakuwa ni panyarodi.
Dossa, wanasema pia uteuzi wa Haji Sunday Manara pengine ikapelekea msukumo hasa, na hivi sasa ukizingatia ni kama Tanzania inaanza kupaa kimataifa kwenye suala la michezo.
Nimpongeze, heshima kubwa sana amepewa na ametuwakilisha sana sisi ambao tupo nyuma yake Haji Sunday. Waziri, maisha yanahitaji opportunity. Leo Dossa anazungumza na Neli na BBM. Hii ni bahati. Kesho usishangae na mimi nikachukua sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine kwenda kuwasemea vijana. Manara amestahili. Na tumpongeze, na si tukumpongeza, kuna namna ya kumuunga mkono, kwa sababu nimeona kila mtu anatoa mawazo yake. Itakuwaje? TFF ina msemaji, itakuwaje? Under 17 ina msemaji, itakuwaje? Cricket ina msemaji, itakuwaje? Waziri, Mungu akitaka kukupa kuletea barua. Manara amepewa. Lakini sote tunatambua ukubwa na uwezo aliokuwa nao Haji. Kama ingelikuwa si yeye, Sidhani kama leo hiki na Dossa wangelikuwa wanazungumza kwenye vyombo hivi vya habari. Yes.
Kumbe nguli.
Ametushawishi.
Kumbe shabiki nguli.
Na sisi tukaamini ipo siku kama sio Paul Makonda basi waziri mwingine atakayekuja mbele atamuona Dossa.
Ni sahihi kusema kwamba kipele kimepata mkunaji hivi sasa?
Timu ya taifa. Ni rahisi sana kusema hivyo Neli. Tunatambua shirikisho la soka Tanzania TFF lina msemaji. Lakini ukienda kufanya tafiti vijijini pamoja na baadhi ya miji, watu hawamjui afisa habari wa shirikisho la soka TFF
Bwana Clifford
Mario Ndimbo. Mtu wangu wa maana sana. Na ni mtu ambaye amefanya kazi kwa uwezo wake. Lakini inahitajika nguvu kazi ili baadhi ya watu wa Tanzania na wanaoishi nje ya mipaka Tanzania wajue kwamba kuna timu inaitwa Under 17. Wajue kuna timu inaitwa Taifa Stars, Ngorongoro Stars. Kwa hiyo kusema kwamba kipele kimepata mkunaji ni njia rahisi kuwathibitishia watu kwamba hivi sasa mpira wa Tanzania unakwenda kusemewa kwenye sehemu yake husika. Sitaki kuwakosea heshima waliokuwepo, lakini kila mtu anatambua uwezo wa Haji Sunday Manara. Watanzania tujiandae na AFCON.
Hamasa ziwepo. Maana tukiangalia tukileta hamasa kwenye timu za taifa tutashangaa mapema tunatolewa. Je, hamasa kwa hao watoto ziwepo kwenye kuelekea hii finali?
Na ndio maana Mheshimiwa Makonda kaona amweke Haji Sunday Manara aseme vilabu timu zote za taifa. Hamasa inahitajika.
Sio mnaondoa confidence watoto.
Hamasa inahitajika. Waziri, mpira unahitaji kusemewa. Na ndio maana nyie leo mmetoka ofisini kwenu mmekuja kaburi moja kuja kunitafuta mimi, si ndio? Maana yake unataka kujua mimi mawazo yangu ni nini kwenye mpira. Na mimi nikwambie kuna asilimia kubwa sana sisi watu wa mtaani tumechangia mpira kuwa pale. Mpira umekuwa na mpira utakuwa inshallah. Na kwa hakika AFCON tutafanya vizuri kwa hamasa ambayo tumejiandaa nayo.
Shedosa, tuhamie huko. Amebakisha miezi 5 Young Africans, lakini mnyama Simba naye.